Karibu Tuzo Online.
Mwisho mwalimu, bila shaka ulikuwa ukifuatilia michuano ya Mapinduzi na hatimaye Simba amefuzu kwenda fainali na atacheza na Mlandege. Komenti yako kwenye mchezo huo, Mlandege akienda kucheza fainali ya pili kama bingwa mtetezi, lakini ukijumuisha vipaji vya vijana kutoka Zanzibar, anakwenda kukutana na Simba sasa.
Mlandege ni bingwa mtetezi na umeweza kuona amewafunga APR timu ngumu jana, na Simba leo wameshinda timu ngumu. Mimi nasema Singida timu ngumu kwa sababu ingekuwa timu rahisi basi Simba wangepata 3, 4, 5, lakini wamefunga goli la mwisho, hatimaye wakaenda kwenye mikwaju ya penalty na Singida wameweza kupoteza. Kwa hiyo Simba pamoja na kufanya hivyo nawapongeza, maana ni timu yangu, lakini niwape angalizo kwamba wasiwadharau Mlandege, kwa sababu kwamba unapocheza na timu ambayo yenyewe inaona kwamba haina cha kupoteza, basi wanakuja na nguvu kubwa kutaka kuwaweza kuwatoa nishai kama hawatojitambua. Usually kuna mtu akimfunga mtu fulani, let's say mi JULIO leo nikienda pale Askari Monument nikijisaidia haja ndogo, story hiyo. Lakini akitokea mtu mwingine tu inakuwa wala sio story, kwa sababu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo Mlandege kuwafunga Simba, although Mlandege kwa Zanzibar timu kubwa, lakini it's not a story. Lakini Simba, I mean Simba kuwafunga Mlandege is not a story. Lakini Mlandege kuwafunga Simba ni story, kwa sababu Mlandege ni timu ndogo na unaweza kuona Zanzibar mwamko wa soka umekuja kwa mashindano haya kutokana na timu kubwa, na ndio mashindano yao makubwa, na baada vile vile ya hamasa ya rais wa Zanzibar kutengeneza viwanja na kuweza kufanya mambo mazuri, kuboresha ile bonus ya mashindano, that's why kimetokea kitu kama hicho. Otherwise bado tunasema kwamba Mlandege kwa Simba, Simba timu kubwa kuliko Mlandege. Waende kwa tahadhari, waangalie nini kimetokea kwa Singida leo, basi wakiwadharau Mlandege linaweza lolote likatokea.
Mwalimu, tumeona timu Simba pamoja na Yanga na Azam katika mechi zilizopita wamefocus sana wachezaji wazawa, wengi wakiwa wameingia. Hii inatoka sura gani?
Kwangu mimi nasema sawa sawa, kwa sababu kwanza unajua watu wengi sasa hivi sometimes wanaweza kumblame mwalimu wa timu ya taifa kwa kuwa anatumia wachezaji wengi sana wa nje, lakini akili yake ina focus kwamba wachezaji wa nje wengi angalau wanacheza kwenye timu zao wanaonekana, lakini ukiwaangalia wachezaji wetu wengi ambao wako kwenye timu ya taifa hawachezi kwenye ligi ya ndani, kwa sababu Simba, Yanga, Azam wana field wachezaji 7, 8, 9. Kwa hiyo hapo utakuta wachezaji wa ndani wanaweza kuwa watatu au wanne, unapataje timu bora ya taifa? Kwa hiyo ili uwe na timu ya taifa lazima wachague wachezaji ambao wamezoeleka kuonekana. Kwa hiyo performance haiwezi kuwa nzuri. Ina maana inabidi lazima tutumie wachezaji wa nje ambao nao hatukuwa na mazoea yao huko nyuma na kuweza kuwaweka pamoja, kuadapt mfumo, angalau tuende tukafanye kitu huko tunakokwenda. Kwa hiyo tumekuja tu kwamba tuna fashion kwamba kuna wachezaji wametoka nje lakini wanatosha. Lakini ukisema wachukue wachezaji wa ndani nani? Kwa sababu wengi wanaocheza Simba, Yanga na Azam ambao ndio kioo cha jamii cha timu ya taifa, wengi hawachezi. Kwa hiyo unakuta performance zinashuka, that's why timu bora ya taifa huwezi kuipata. Na hii ni kutokana na vilabu vyetu kuona kwamba mpira umekuwa biashara. Leo Simba huwezi kuambia wachukue wachezaji wa ndani wakati kuna wanataka kuleta wachezaji wa nje ili wafanye biashara kwa kwenda kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinatuathiri. Although sasa hivi wamechaguliwa baadhi ya wachezaji ambao wametakiwa kusajiliwa wa ndani, lakini kwangu mimi nasema bado hawatoshi kwa klabu ya Simba. Umeweza kumuona mchezaji kama Chilunda, ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba amecheza muda gani ambao leo unasikia nimeona kwenye mitandao au kwenye magazeti kwamba Chilunda Simba anamtoa? Lakini hii ni kutokana na kwamba wachezaji hawatumiki, na kama utumiki performance haiwezi kuwa nzuri. Mimi kwanza nasema nashukuru viongozi wa wizara, wizara ambayo inaongozwa na mimi namuita professor, hii professor namuita mimi Ndumbaro. Mimi dream yangu toka siku nyingi sana, toka wakati wa Malinzi mpaka akamfungia, nilikuwa nataka Ndumbaro awe waziri. Kwa sababu waziri kwanza, waziri Ndumbaro yuko FIFA, waziri Ndumbaro ni mtu ambaye mpira anajua. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nataka yeye awe waziri, lakini combination aliyokuwa nayo lakini Mwana FA pamoja naye Ali Mayai pamoja na Msigwa ambaye ndio kiunganishi kati ya timu za Simba, Yanga, timu za taifa na mama. Umeweza kuona kwamba nchi imepiga hatua katika soka kwa hivi sasa. Kwa hiyo na leo amekuja Jemedari Shupavu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye wote tumesikia akiwa ameongea na mama. Ina maana kwamba hawa combination yao viongozi wetu ni moja ambayo inaleta mafanikio hasa ya soka katika nchi hii. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo ambalo linahitaji ubunifu, kwa sababu huu ni ubunifu, sio kitu cha kawaida. Kwa siku fulani nyuma niliwahi kuongea na Ndumbaro wakati waziri mkuu amekuja kutoa zawadi ya shilingi milioni 500 ambayo mama alitoa. Wazo langu kwake najua litafanya kazi siku nyingine, lakini nilimwambia hapa katikati kulikuwa na ugomvi kati ya Alikiba na Diamond Kwa nini usiwaite wa vijana ukawaweka, wewe ni icon ya nchi, ukawaambia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja mbele yetu, hebu tukichangie. Nafikiri tukifanya kama Fiesta ambavyo wamefanya nchi nzima au kama vile Diamond anavyofanya, tungepata fedha nyingi kama ambavyo tumepata leo. Lakini amekuja na ubunifu mwingine ambao ni bora zaidi uliofanyisha uliomfanya na rais wa nchi kuvutiwa na hatimaye kumtuma Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya jambo hilo. Kwa kweli ni jambo jema na limefana, limeenda vizuri. Mimi mwenyewe sikutegemea.
Zimesalia siku chache kuanza kwa michuano ya AFCON na tayari kikosi kipo kule. Mechi ya kirafiki dhidi ya Misri bila shaka imetoa mwanga. Kwako kitu gani unakiona kwa timu ya taifa iliyocheza mechi ya kirafiki ikapoteza goli 2-0 kuelekea AFCON?
Kwanza ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unaweza kuwa na pua kubwa lakini makamasi yakatoka kidogo. Lakini ukawa na kipua kidogo dogo makamasi yakawa mengi. Ni nini maana yangu? Ni maana kwamba mechi ya kirafiki maana yake unaangalia unataka kumtumia nani katika mechi ya kwanza ya mashindano. Na unatakiwa ufahamu kwamba sasa hivi tumekuja na philosophy ya kutumia wachezaji wa nje kujumuika na wa nyumbani. Angalau sasa hivi Tanzania ukitaja timu kwenye mabano kuna wachezaji wengi kama ambavyo tumezoea kuona kwa wenzetu Misri, Nigeria, Cameroon na nchi zingine ambazo zitutangulia kimpira. Lakini vile vile usisahau kwamba rank wise Tanzania na Misri ni vitu viwili tofauti. Kwamba wenzetu wana rank ya juu kuliko sisi tulivyo. Ukiangalia kwenye FIFA, ukiangalia kwenye Afrika, lakini ingawa sisi tuna wachezaji kama Simon Msuva, Samatta pamoja na Dismas as well, lakini huwezi kucompare na wenzetu jinsi walivyo. Huyo wachezaji wetu hao wote wanaweza kufunikwa na mchezaji mmoja tu, Mo Salah. Lakini kutokana na sisi tuna wachezaji professional, nafikiri mwalimu kuna kitu alichokiona kwenye hiyo mechi waliocheza na atarekebisha, na good enough ameongezewa nguvu na Juma Mgunda yuko na mwalimu Morocco, kuna jambo ambalo linaweza kufanyika na angalau tukafanya wonders na timu yake. Kwa sababu mimi niseme tu kwamba toka dunia imeanza au Tanzania tumekuwa kwenye michezo, hatujawahi kupata viongozi kwenye wizara ya michezo kama kipindi hichi. Ndumbaro yuko sawa, Mwana FA yuko sawa, Ali Mayai yuko sawa, Msigwa ambaye ni kiungo kati ya mama na timu za Simba, Yanga pamoja na timu ya taifa. Umeweza kuona kabisa kwamba hawa watu wanafanya kile ambacho kinastahili, na leo wametoa jambo ambalo watu wengi walikuwa hawajawahi kuliona huko nyuma.
Kocha Julio, kule visiwani Simba amefanikiwa kufuzu katika hatua ya kwenda fainali sasa na Singida ametolewa. Labda unaweza ukatuambia chochote kupitia mechi hiyo, labda ulitazama kidogo?
No. Hii unataka kuniuliza kwamba najuaje adhabu ya kaburi wakati mimi sijakufa? Tumekaa hapa mpira tumeangalia wapi? Mimi hata hiyo kama Simba watu wengine mimi sifuatilizii, mimi nataka kuangalia, mimi kocha ujue.
Na watu walikuwa wanafuatilia.
Kwa hiyo ninapotaka kuangalia mpira mimi nataka kuangalia kwa kiwango kikubwa ili niweze kuutathmini. Siwezi kuangalia kwenye kisimu kidogodogo alafu napoteza concentration. Concentration ambayo nilikuwa nayo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza shughuli zake nyingi na kutumwa na mama kuja hapa kufanya fundraising kwa ajili ya timu zetu za taifa. Sasa nikiwa naangalia mpira nitakuwa nimevunja utaratibu.
Coach, zoezi la kuuzwa kwa jezi kwa wachezaji wa zamani ambao wamewahi kwenda AFCON kwa bei kubwa vile inatia hamasa kiasi gani kwenye soka letu, hasa katika vijana ambao pia wanataka kucheza mpira na mazingira ya soka kiujumla?
Mimi nasema jambo la maana sana. Kwanza aliyebuni ile Ndumbaro, mimi namshukuru na kusema kwamba huyu anatufaa, na kama mama anatusikiliza asimtoe kwenye wizara hii, kwa sababu ni mtu ambaye mbunifu na anajua kitu gani anafanya. Hebu angalia Juma Pondamali pale alivyokuwa anafurahi. Yuko mbele ya kiongozi mkubwa wa serikali, Mtanzania namba 3. Alafu inauzwa jezi yake milioni 11 kama sikosei. 25 ndio jezi yenye bei nyingi kuliko yoyote. Hata unategemea mtu ambaye kama sio fundraising nani Juma Pondamali alikuwa anamjua tena. Lakini leo kwa kutokea ile, na nyinyi watu wa media mtaitembeza kwa watu, watasoma magazeti, watasoma mablogi yenu, wataona ala, kumbe kuna mtu anaitwa Juma Pondamali ambaye watu wengine walikuwa hawamfahamu. Lakini kuna Lady Gachila Tenga na wengine wengine wengi kwa pale kina Adolf Rishad. Lakini kutokana na muda na waziri mkuu kukaa sana, nafikiri hilo jambo limeonekana lisingeweza kwenda kwa muda mrefu. Lakini ni jambo jema ambalo linafanya sasa nchi yetu kuweza kuwathamini watu ambao wametoa mchango. Na hii AFCON ambayo mnaichangia leo, kama sio wale ambao leo wamefanya jambo lile, basi isingekuwepo, kwa sababu mwaka wa kwanza ni wale ndio walioweza kufanyisha hilo jambo.
Tukio la pili, Pondamali anatoa mchango kitaifa. Leo jezi yake imeuzwa na bei kubwa na fedha inaenda kwenye ya timu zetu za taifa, lakini ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupeleka taifa AFCON.
Nasema ni jambo jema, na hii inawezekana kabisa hiyo mchango uliotokana na hizo kuuzwa kwa jezi, basi inawezekana kabisa Ndumbaro na timu yake wakaweza kuamua wawachukue baadhi ya wachezaji ili wawapeleke kwenye kufanya motivation ya wachezaji hao kule Cote d'Ivoire na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema, instead of serikali kutoa hela au mtu mwingine, hela inatoka kwenye jambo ambalo wamelibuni kwa ubora mkubwa sana, kwa sababu milioni 25 ya jezi ya Pondamali, hela ya Tenga na mtu mwingine yoyote, ukizicombine pamoja, ukiwapeleka wachezaji watano ambao wamefanya hiyo kazi, ni bonus kubwa sana kwao, na wao wataji proud, watafeel proud kwamba nchi imetuthamini.
Zimesalia siku chache michuano ya AFCON kwenda kutimua vumbi, pengine hamasa hii inakwenda kuongeza kitu gani?
Sometimes hamasa ni kelele ambazo ziko nje kwetu sisi, na sisi tunafanya hivi ndio nafasi yetu, lakini mwisho wa siku hata walimu wana nafasi yao kwenye kufundisha timu. At the end of the day players themselves ndo wanataka waamue matokeo kwa kucheza kwa nguvu, kwa kuionea huruma nchi yao, waipambanie. Nafikiri mwalimu juzi ulimsikia alisema kuna wachezaji hawachezi kwa nguvu sijui nini, lakini kuna sababu, inawezekana uchovu, inawezekana hili na lile, lakini kama mwalimu yeye mwenyewe anajua kitu gani ambacho amekisema. Lakini niseme tu, tutoe wito kwa vijana wetu, najua hizi salamu zitawafikia, wapambanie nchi, waone kwamba wana kila sababu ya kufanya vizuri kutokana na hili ambalo limefanyika leo.
Kocha, asante sana.
Nawashukuru sana.